Theme ama kichwa cha Bible study yetu ni spiritual habits. Spiritual habits. Hallelujah. Spiritual habit. Spiritual habit. Kwa Kiswahili ni tabia za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokoka? Sasa kama tumeokoka, lazima tabia zetu pia ziwe za kiungu. Tabia zetu ziwe za kiroho. Hallelujah. And that is why that was the what God gave me. Spiritual habits. Tabia za kiungu. And to introduce for us, there is a difference between a habit and a character. Bwana Yesu asifiwe. A habit and a character. There is a difference between a habit and a character. So in English dictionary, a habit is a usual manner of behavior. A usual. Yani tabia ni kitu ambacho ni kitu cha uzoefu. It is something that you do and then it become part of you. Hallelujah. A habit. Yani kitu ambacho hukuzaliwa nacho. But these are the things you have been doing and then it become part of you. Bwana Yesu asifiwe. And character, it is inbuilt. Unazaliwa na tabia hiyo tu. It is inbuilt. And then you are saying it is difficult to change your habit, but character is something which defines your personality. Bwana Yesu asifiwe. So your person, you is in person. And I want us to go together so that we get to understand this word better. We are talking about spiritual habit. And tumesema ya kwamba character is where it is your personality. Wewe sasa. Kuna vitu ambavyo wewe ulizaliwa navyo. That one becomes a character. Lakini habit is something that umezoea kufanya and then it becomes part of you. You should have to know the difference between character and a habit. Bwana Yesu asifiwe. For example, ikiwa wewe ni mtu umezoea kuamka asubuhi mapema na ulisema ya kwamba saa 10 nitakuwa nimeamka, na ukizoea ama ukijizoesha kufanya hivyo, it becomes a habit. It is not a character, it is a habit. So inakuwa ni kwako ya kwamba ikifika tu saa 10, iwe uko na alarm, iwe hauna alarm, utaamka. Bwana Yesu asifiwe. That is habit. Lakini character, hii ni tabia ambayo ulikutoka nayo ama ulizaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wako na tabia ya kuongea ongea sana. Hiyo si ati alipata kwingine, alikuja nayo, alizaliwa nayo. That one becomes a character, tabia. But a habit, it is something that you develop after doing a given thing for a given time. For example, kama wewe ni mtu unataka kuwa unaomba asubuhi, to make it 3 a.m. prayer to be effective, according to wale wamefanya utafiti wanasema ukifanya for 21 consecutive days, ukijizoesha kuamka, it becomes a habit. It becomes automatic. Na itakuwa inafika that time you wake up. So spiritual habit, hizi ni tabia ambazo ni za kiroho, ya kwamba Mkristo unafaa uwe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual or spirit habit. Character have different personalities. Habit are acquired, but character is inborn. Bwana Yesu asifiwe. You can acquire a habit, but you cannot acquire character. Bwana Yesu asifiwe. Tabia zako. Sijui mchungaji, character tunaweza wekaje katika Kiswahili? Because character ni tabia, si ndio? Alafu habit we can put it like a behavior. Unaona? It's like a behavior. Kile kitu ambacho wewe una, yani vile ambavyo unafanya nini? Unajifanya, vile, yani vitu ambavyo unafanya. Unaona? Ama kuiga. Ile vitu ambavyo unavifanya, that one becomes a habit. Your behavior, tabia zako. Zile ambazo unazifanya kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe. And as a Christian, if you are not going to have such kind of habits, then things are not going to work as Christians. Hallelujah. Types of spiritual habits. If you are writing, types of spiritual habits. Types of spiritual habits. Natumai watu wa media mko sawa. Tutakuwa tunatumia hicho kiwambo chetu, our screens, so that tuelewe vizuri. Types of spiritual habits. One, tabia moja ambayo wewe kama Mkristo, a spiritual habit you're supposed to have, it is worship or habitual worship. Bwana Yesu asifiwe. If you are a spiritual, one of the spiritual habit is worship. Tabia moja ya mtu ambaye ni Mkristo, ama tabia ya kiungu, ama tabia ya kiroho moja ni kuabudu. Hallelujah. And this worship, it's supposed to be habitual. It's supposed to be part and parcel of you. Inakuwa kwako. Tabia hii ya kuabudu iwe ni yako. Kila wakati unaabudu Mungu. Kila wakati kuna, unajua wakati mwingi mimi hupenda kina mama sana. Ikiwa kila wakati unaweza muona anaosha vyombo, he is worshiping. Anafua nguo, worshiping. Walking on the road, worshiping. Doing, yani worshiping God. It becomes yours. Yani ni yako. Hakuna mtu atakulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. It becomes something that you do willingly without being forced or maybe told by someone to do. Hallelujah. Worship becomes part of you. And we want to get it clear in 1 Samuel chapter 1. 1 Samuel chapter number 1. 1 Samuel chapter number 1. 1 Samuel chapter number 1. And it goes all through to verse 19. I don't know if you are going to be in a position to read all the verses, but we shall pick few so that we can get to know more. This 1 Samuel, it talks about Hannah and Elkanah. Hallelujah. And when you read in the book of 1 Samuel chapter 1 from verse 1 to 19, it's talking about every year Hannah and Elkanah, who was a priest, they always goes to the temple. Walikuwa wanaingia kwenye, walikuwa wanaenda kule Shilo ama hekaluni kule kila wakati kumwabudu Mungu. They used to worship God every year. Every time. Walikuwa wamejiwekea, it is part of them. Nobody was going to force them. And you remember, Elkanah had two wives, that is Peninnah and Hannah. And Peninnah alikuwa na watoto, but Hannah did not have a child. Na hiyo kitu ilimsumbua sana. But the husband loved Hannah more than Peninnah. Bwana Yesu asifiwe. And it reached a point whereby Hannah had to purpose in her heart that every time she will go to God to worship. She could go to Shiloh to worship God. And it became part of you. It became a habit. Bwana Yesu asifiwe. Why did it become a habit? Because they had purpose in their heart. It was yearly. It was every time they were going to the temple to worship God. And that is why we are saying one spiritual habit, it's supposed to be worship. Worship should be your lifestyle. Inafaa ikuwe part of you. It is supposed to be something that we should inbold and make it to be us, make it to be part of us. Bwana Yesu asifiwe. And ukisoma pale from verse 9 inasema I start from verse 3. The year after year, the man went up from the town to worship and sacrifice. From his town to worship and sacrifice the Lord Almighty at Shiloh. But to Hannah, he gave double portion because he loved her, and the Lord closed her womb. Kwa chini verse 9 anasema, once when they had finished eating and drinking at Shiloh, Hannah stood up, doorpost of the Lord's temple. In the bitterness of his soul, Hannah wept so much and saying, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant misery and remember me, not to forget your servant. Verse 12 anasema, as she kept on praying, Bwana Yesu asifiwe. As she kept on praying, the Lord Eli observed her mouth. So by that time, Eli was the priest. Hannah was praying in her heart, and her lips were moving, but her voice were not heard. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Hannah alimwabudu Mungu mpaka ikafika mahali alikuwa ni mdomo unasonga ama mdomo anapanua mdomo, lakini hakukukuwa na maneno yanatoka. In English they say she was groaning in spirit. Church, for us to have a habit of a spiritual habit, one thing, we must put worship to be part of our life. Bwana Yesu asifiwe. Number 2 type of spiritual habit, thanksgiving. Hallelujah. Thanksgiving. Psalms 100 verse 4. Hiyo tutasoma. Psalms 100 verse 4. Psalms 100 verse 4. Thanksgiving is another type of spiritual habit. Thanksgiving. Spiritual habit, types of spiritual habits. Thanksgiving. Psalms 100 verse 4. Tutasomea kwa Kiswahili. Psalms 100 verse 4.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu.
Nataka mwalimu uende pole pole.
Amen.
Ingieni.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Enter his gates with thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we enter in the sanctuary, when we enter in church, always enter the church with thanksgiving.
Amen.
Kuja na shukurani. Continue.
Inaendelea. Nywani mwake kwa kusifu.
And his courts with praises. Eh?
Amen. Mshukuruni, limidini jina lake. Amen.
Just praise his name.
Amen.
Worship his name.
Amen. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema.
Kwa kuwa Bwana ni mwema. Simama pale.
Amen. Amen.
That enter his gates with thanksgiving. One another spiritual habit. Every time, if you want God, or if you are a person to have the spiritual habit, you have to enter the house of God with thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. And this thanksgiving are categorized in various ways. When Roman 1, the first thanksgiving is your heart. First thanksgiving. Anytime you come to give thanks, first of all, present yourself, your heart, your mind, your brain, everything supposed to be positioned to offer thanks to God. Bwana Yesu asifiwe. Enter his gates with thanksgiving. In simple terms, enter in his church or in his sanctuary with thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. And as we enter, we must present ourselves first, our heart for thanks. Position ourselves. Jitayarishe. Because anything that is not from the heart does not please God. Nitarudia. Chochote kile ambacho hakitoki ndani ya moyo hakimpendezi Mungu. So first thanksgiving is yourself. How have you come to the church?
Even before you offer even anything, even before you give us a sacrifice, even before you bring your offering, first of all, you yourself, have you prepared in your heart? Mchungaji alituambia last week ya kwamba before you give out an offering here, go and reconcile. Kama mlikosana na mtu, mwende muombane msamaha, msamehane, so that your heart can be what? Clean. That is what we are saying today, that your heart should be prepared to offer thanks to God. Bwana Yesu asifiwe. Another part of thanksgiving. Thanksgiving should also be speaking and declaring the faithful of the Lord. That is now the worship part. Bwana Yesu asifiwe. Now you prepare your heart. Worship his name from your heart. That is another thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. And then the last thing is now the thanksgiving offering. Bwana Yesu asifiwe. Those are categories of thanksgiving. The first one, your heart. Position your heart for thanksgiving. Second one is you yourself in names of worship, utterances, adoration, that is. Bwana Yesu asifiwe. You adore him, give him thanks in worship. Then the last thing, now you offer the offering, thanksgiving offering. Bwana Yesu asifiwe. There are so many offerings. You know them. Mchungaji alitufunza last time. But now, before you offer, thanksgiving must be in three categories. Your heart, utterances from your mouth. Thank him. Physically from your mouth. And then from there, present your offering. Bwana Yesu asifiwe. That is another type of spiritual habit. The first one, wale wanaingia, I've talked about is worship, habitual worship. That worship becomes your lifestyle. Another one we have said it is thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Number 3 type of spiritual habit is giving. Hallelujah. Hapo ndio sasa tumekuja sasa kwa ile somo ambayo mchungaji alikuwa anatuletea wiki iliyopita, giving. Acts chapter 10 verse 1. Acts chapter 10 verse 1. Acts chapter number 10 verse 1. Acts chapter number 10 verse 1. Mchungaji, kama unapata.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza.
Yes. Yes.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Cornelio, eh?
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Hey, alikuwa akifanya nini?
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Sasa kuna vitu ambavyo tunaenda kuvipata leo. Huyu mtu anaitwa Kornelio. Kazi yake ilikuwa, alikuwa ni mcha Mungu sana.
Amen.
Mbali na kuwa mcha Mungu, alikuwa akitoa sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, there are different types of giving and different givers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Giving the different. But we also have different givers. Praise the name of Jesus.
Amen.
And we have people who are givers. Kuna wale wana give generously.
Yeah.
Na kuna wale ambao wanatoa kwa kujisifu. Sote tunatoa. All of us, we are givers, mchungaji.
Ni kweli. Yes. Ni kweli.
But we have those who are giving generously from their heart. Na kuna wale ambao wanatoa kwa kujisifu.
Ni kweli.
Na kuna wale ambao wanatoa ili waonekane.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, in that categories, where are you? Wewe uko wapi? Wewe ni ule ambaye unatoa ndio mchungaji aone? Wewe ni ule unatoa kuonyesha ya kwamba uko na pesa, ama ni wewe unatoa kwa moyo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We have types of givers.
Amina.
And we also have types of giving. Mchungaji alitufunza the other time, types of giving. You have tithe, sijui first fruit. Hiyo vitu. Lakini now I'm talking about types of givers. Us now. Are we generous givers? This man by the name Cornelio was a generous giver.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitoa kwa moyo, sio kwa kujionyesha. And that is why wengine tunaweza sema ya kwamba mimi natoa sibarikiwi, mimi natoa sioni mabadiliko. Ask yourself, how are you giving? Which type of a giver are you? Are you boasting? Are you giving so that the pastor can see? Are you giving to show us that how rich you are? Or it is coming from your heart? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Generous givers, they are not pushed to give. Aye. Generous givers, they are not pushed to give. Mwalimu, mchungaji keti kidogo.
Amen.
Generous givers, they are not pushed to give. Why? Because it is their habit. Ni tabia yao, mchungaji. It is their habit. Na kitu kikuwa tabia yako, you cannot even be told by any person. So generous givers, they are not pushed to give. Bwana Yesu asifiwe. And that is why Cornelio was a person whereby he did not even question or he was not informed. Hata alikuwa, it is like it was his responsibility. Ni jukumu. And I wish he could have. Every time he looks for opportunity, generous givers. Sio wewe unangojea mchungaji akwambie sasa kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Even before they tell you, you have already seen or given out. They look for opportunity. Mchungaji akisema kuna microphone inaleta shida hapa, even before he mentioned somebody, you have given out. They look for opportunity. Akisikia kuna mchango kanisani, ndio huyo, ai, niko ndani. Akisikia kuna project inafanyika kanisani, ako ndani. They look for opportunity to give. Bwana Yesu asifiwe. Do we look for opportunity to give? Amen. That is why I was saying my message today is online with what pastor was teaching the other Sunday. And that is why we want to now have this habit. When we have this habit, even giving is going to be smooth. Hatutasumbuana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. So we are saying generous givers, they are not pushed to give. They look for opportunity to give. Bwana Yesu asifiwe. Generous givers are devoted. Ni watu wamejitolea. Kila wakati, always. Giving can also be your physical, your body. You can give yourself to the work of God, not necessarily be money. Sio lazima ikuwe pesa, but you're supposed to be devoted. Ukiambiwa kuna kazi hapa tunafaa tufanye kanisani, you are there. Bwana Yesu asifiwe. And Cornelio was a generous. He gave until God intervened. Hebu tusome pale chini, mchungaji.
Inaendelea. Inasema katika mstari wa pili, mtu mtauwa mchaji wa Mungu yeye yote, na alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Aha.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele ya Mungu.
Ai. Rudia pale sala kwanza ni malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
This man was not preaching, pastor.
Kweli.
This man was not evangelizing. He was giving.
Amen.
The angel of the Lord akakuja. Hebu tuambie pale kulienda aje.
Inaendelea inasema, sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sadaka zake zikafika na zikakuwa ukumbusho mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen. Sasa basi peleka watu Yafa ukamuite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja.
Soma tu pale.
Amen.
Sadaka zake zikamfikia Mungu.
Amen.
Ikabidi malaika akuje amwambie, hey! Akaingilia kati. Generous givers. Spiritual habit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tukue kama huyu Kornelio.
Amen.
Unatoa ndani ya moyo, sio watu wakuone. Alafu Mungu ambaye huona sirini, basi anakujibu kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Giving is not a matter of how much you have, but Give the little you have. It is not a matter of how much you have. Unajua watu wanaona ya kwamba kuna wakati mwingine alikuwa ananiambia, mimi sasa sina kitu, lakini Mungu akinibariki nitatoa. Giving is not about what you have, but how much, chochote, anything that you have, give. Bwana Yesu asifiwe. And that is why if God ile kidogo amekupatia, anataka kuone kama wewe ni mwaminifu. And if you are not very generous in the small that Mungu amekupatia, hata kubwa hata kupatia. Church, namsikie leo. Ikiwa unaongoja ya kwamba upate 50,000, upate 100,000 na shilingi 50 ama 1,000 uko nayo hautoi, Mungu cannot trust you with that 50,000. The little that you have, if it is 100 shillings, give and God shall bless it. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 8 verse 2. 2 Corinthians chapter 8 verse 2. Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 2, mchungaji. 2 Corinthians chapter 8 verse 2. Yes.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 2. Inasema, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Ai, rudia tena.
Inasema mstari wa 2, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Ukarimu wao ndio ulifanya ya kwamba wakaweza kufanya nini?
Amen.
Kubarikiwa.
Kweli.
Giving is the most important aspect. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anything that is more important is very important in life of a believer or a Christian. Giving. For when you give, there are more blessings.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acts chapter 20 verse 32. Acts chapter 20 verse 2. Verse 32. 35. Matendo ya Mitume 20:35.
Atasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 35. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupewa.
Ni heri kutoa kuliko kupewa.
Inaendelea mstari wa 36. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote.
Ni sawa. Ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen. Amen. Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
How I desire that kukuwe na mtu mmoja hapa anapenda kutoa rather than to receive. Hallelujah. Luke 1 Timothy 5:8. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. 1 Timothy chapter 5 verse number 8.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Yes.
Inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Sasa unajua kumefika mahali mchungaji mpaka kuna watu hata wanashindwa kutunza watu nyumbani. Yaani tumefika mahali ambapo sisi wenyewe hatuwezi angalia hata familia zetu. Hatuwezi angalia wazazi wetu. Si ati hatuna, tuko navyo. Na ndiposa Timotheo anatuambia ya kwamba huyo mtu anakaaje?
Inasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Ni mbaya kuliko yule mtu asiyeamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. And that is why we are talking about giving.
Amina.
Yule mtu ambaye hata haangalii maslahi ya familia, ndugu, jamaa na marafiki, huyo ni mtu mbaya hata kuliko yule mtu ambaye asiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuko wengi, sio hatuna, tuko navyo, lakini tuko na kitu inaitwa ubinafsi. Ubinafsi.
Hatuangalii ndugu zetu, hatuangalie wazazi wetu. Na ndiposa Timotheo anasema ya kwamba huyo mtu ni mbaya kuliko wasioamini. Luka 6:38.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 38.
Yes.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika.
Give and it shall be given unto you, a good measure, pressed down, shaken together and run over.
Amen. Amen.
Unajua Christians, we think these things zinaongelewa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni ukweli. A good measure ambaye inasindiliwa, wale ambao wanajua ile vitu inasindiliwa. Alafu baada ya kusindiliwa tena inaongezewa ijae.
Amen.
Ushaenda wale watu wameenda kusiaga unga. Unafika unga unajaza alafu unasindilia.
Nasindilia.
Baada ya kusindilia unajaza tena, inaweka tena mlima kidogo mpaka hata ingine inamwagika.
Ni kweli.
Tingize tena ujaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo Mungu anatuambia. Give, it shall be given unto you, not a small measure, a good measure, pressed down, shaken together and run over.
Amen.
Proverbs 11:24. I think tutasoma pale kama iko. Proverbs 11:24. Tusome kwa Kiswahili alafu tutapata kule.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 24.
Yes.
Kuna atawanyaye lakini huongezwa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Amen.
Rudia tena.
Kuna atawanyaye 11:24.
11:24. 11:24.
Kuna atawanyaye lakini huongezwa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Okay, tusome hapa kwa our screens. Anasema one person gives freely.
Amen.
Tusome tu hapo. One person gives freely, yet gains more. Another withholds what he is right or what he has and only becomes. Wacha tusome tena. One person gives freely and gains more. Mmoja anapeana kwa moyo, generous giving, he gains more. Yule mwingine anajifungia, anajiwekea, withholds what he has and becomes poor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is the word of God. Brethren, this is richness is not about what? It is about what? That is why those people who keep by themselves, they will never become rich. They will become what?
Poor.
Poor. Church get these things. Na tupate ya kwamba yule ambaye anatoa bila kushurutishwa ataongezewa. Tumesoma hapa. Good measure pressed down. We're also saying that if you withhold, unajifia mwambie, yangu ni kidogo, you will continue to become poor. Spiritual habits. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia za kiroho. Giving. A spiritual person, tabia zako zinafaa zikuwe ni tabia za kiungu. Giving should not be a problem to you. Bwana Yesu asifiwe. That is why nimeshukuru mchungaji Bishop amefika.
Amina.
And I was using an example of him. Because we have said we have different types of givers. We have three people who are givers. Kuna wale ambao Bishop, their work is to give ama wanapeana waonekane. Kuna wale ambao wanapeana kuonyesha utajiri. Na kuna wale ambao wanapeana kutoka kwa moyo, generous giving. And I was asking the church, where are we?
Are we generous givers? Ama sisi tunapeana mchungaji hatuoni? Ama sisi tunapeana ndio tuonyeshe kwamba how much we have? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Generous giving. No wonder hata and all of wale watu wote watatu wote wanatoa. Ukimwenda huko nje atakwambia mimi wanatoa. Lakini njia ambayo unatoa ni njia aina gani? Kwa kama Kornelio ambayo mtumishi wa Mungu mpaka malaika kakuja na kaingilia kati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Number 4, spiritual habits. Prayer. 4 spiritual habits. Prayer. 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 Prayer should be part of you. It should be your daily routine. It should be something that you should be doing every time now and then. Haufai kuambia ni wakati wa kuomba. You can even pray while in the bathroom. You can even pray while you are walking. You can even pray in your workplace. It should be part of you. Wewe umeshajua, kuna wale ambao wameshaji position themselves every morning at 3 they are waking up to pray. Imekuwa ni tabia zao. Imekuwa ni maisha yao. Imekuwa ni mtindo wao. Bwana Yesu asifiwe. When Christ came to our lives, our habits changes. After we receive Jesus Christ, our spiritual habits changes. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18, mchungaji. Then tutawekewa pale pia. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. As we will finish.
Bwana, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, mstari wa 10, sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18 inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Yes. Endelea.
19
Umefika 18. Soma 18.
nishafika. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Amen.
Tutapatiwa pale 16. Rejoice always, 17. Pray constantly. Bwana Yesu asifiwe. Pray constantly. Simama tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anatuambia kwamba tukue tunaomba kila wakati. Let prayer be part of us. 7:18. Give thanks in everything, for this is God's will for you in Christ Jesus. Do we pray? Do we pray? Hilo ni swali langu na ni swali lako. Have a habit of prayer always. At all times, pray and worship God. Matthew 26:40 to 41. Spiritual habits. Tabia za kiungu. Matthew 26:40 to 41.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 26 mstari wa 40 hadi 41. Inasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kesha pamoja nami hata lisali moja?
Yes. For only 1 hour. You cannot even pray for only 1 hour. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not 2 hours. 1 hour. Mark 13:33. Mark 13:32 to 37. We are almost finishing.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 13 mstari wa
32 hadi 37.
32. Inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba.
Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Tukeshe tukiomba.
Amen.
We should keep on praying because we don't know the day and the time when the Son of Man will come. 1 Timothy 2:8.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Amen.
Amen.
Ephesians 6:18. Ephesians 6:18.
Amen.
Spiritual habits, prayer.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Hapa inatuambia kwamba with every prayer and request, pray at all times in spirit and stay alert in this with all perseverance and intercession for all saints.
Amen.
Luke 6:12.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
Sasa Wakristo ama wapendwa, prayer should be your habit. And that is why hata ukiangalia katika maisha ya Kristo, wakati mwingine when he was feeding the 5,000, he feeds the 5,000, leaving them after they have eaten 12 basket, they collect the 12 basket.
Yeah.
He goes, anatoka kwao, anaenda mlimani, anaomba.
Amen.
Morning to evening, you find himself in the mountain praying. Every time Jesus, hata wakati mwingine alikuwa anatoroka, sneak from the disciples and goes to pray. Brethren, one of the spiritual habits, prayer should be your life. Prayer should be your life. The last spiritual habit, reading the Word of God. Reading the Word of God. One last spiritual habit, tabia za kiungu ama tabia wa Kristo ambaye unafaa ukuwe nayo wewe kama Mkristo, ili ya kwamba ukaweze kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ili Mungu akaweze kukubariki zaidi na zaidi. Reading the Word of God. 2 Timothy 3:16. Then we shall also get Joshua 1:8. 2 Timothy 3:16.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki.
Yes. So all scriptures, all the scripture, all the word of God, they are there for us to guide us, rebuke us and guide us.
Amen.
Sasa kama hatutasoma Biblia, tutapata maonyo wapi?
Utapotea.
Tutapata maelekezo wapi?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And that is why Wakristo wengi wanapotoshwa. Kwa sababu gani? Their spiritual habit haiko kwa kusoma neno. They are waiting for the pastor to do that one for them. Wanaongoja ya kwamba mtumishi wa Mungu ndiye awasomee Biblia, awahubirie kila wakati. As a Christian, na sisi ambaye tuko hapa, let us make reading the word of God to be our habit. Hallelujah.
Amen.
Joshua 1:8. You can get it also from there. Joshua 1:8.
Soma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen.
Let this word, the word of God, it should not depart from your mouth. Meditate on it day and night. And we read that one. This book of instruction must not depart from your mouth. Neno la Mwenyezi Mungu halifai liondoke kinywani mwako. You are to recite it day and night. Day and night. So that you may carefully observe anything written in it. For then you will prosper and succeed in whatever you do. We are not succeeding because we don't read the Bible. We are not prospering because the word of God, we don't meditate on it. We are not succeeding because every time we are in our phones. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Let the word of God do not depart from your mouth, your heart. Every time you meditate upon the word of God, and then God will make you prosperous and successful. So success also comes by reading the word of God. Colossians 3:16. Colossians 3:16. Spiritual habit. Tabia za kiungu ambazo wapendwa tunafaa tukue nazo.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16.
Yes.
Inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Let the word of God dwell in you richly.
katika hekima yote,
In all.
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Yes. Amen.
Amen.
Brethren, let the word of God dwell in us richly. Even Jesus, being the Son of God, he read the word. And he overcame the devil by the Bible, by quoting scriptures. How many of us can quote scriptures? How many of us have time to read the Bible? Is it our habit? Ni tabia yetu? Ama sisi ni wale ambayo tunangojea tu Sunday, we take our Bible from our drawers, come to church. Spiritual habit. Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Your word is a lamp to my path.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The word of God is a lamp to our feet. Na kama ni taa ya miguu yetu, sasa kumaanisha ya kwamba bila hilo neno basi hatuna mwangaza. Sisi ndiyo tunaona, lakini sisi ni vipofu. And probably we may land ourselves in problem. Your word is a lamp for my feet and a light unto my path. Church, let us have a spiritual habit of reading the word of God. Make the word or the Bible a habit. Read the word of God day in and day out. Create time for the word of God. Even faith, when you read the book of Romans 10:17, hatutasoma, it shows that faith comes by hearing and hearing the word of God. So for us to get faith, we are supposed to be reading the word of God.
So, as Christians, let us embrace those five spiritual habits. Tukishika hivyo, our life shall not be the same again. Bwana Yesu asifiwe. If we are going to embrace all those five spiritual habits, tabia hizi za kiroho, then mambo yatakuwa sawa and things shall take a different turn. Maswali,